Sisi wote, ndio maana ya maendeleo. Kazi za kila aina ni kwa ajili ya watu wote, sio kwa manufaa ya wateule wachache. Haijawa kwa watu wote, vijana wetu wengi hawana kazi. Azimio la Arusha ndilo lililoitambulisha Tanzania kama taifa. Tuliweka wazi msimamo wetu, utu. Tukaona, tukatoa mwongozo na maadili na miiko ya uongozi na tukufanya jitihada ya dhati kutimiza malengo yetu. Bado naamini kuwa mwishoni Tanzania tutarejea kwenye maadili na misingi ya azimio letu. Kikao hiki tunachotaka kufanya sisi, tulichoona hapa kwa kifupi, yote haya kwa nini yametokea na historia yote hii tunaifahamu na maandiko yote yanaituongoza, na ninyi maandiko yote yanaiongoza vyombo vyenu na viapo mnavyoona siku hizi mnaapa. Ukiwa waziri unaapa, ukiwa rais unaapa, baadaye mkiwa wengi mnasimama mnaapa wote. Kiapo kile kinaitwaje? Kile cha wote. Ninyi watu wa press, kinaitwaje? Mnasimama, niwahi kuona wakati na mzee Kabudi na yumo. Sisi mnasoma wote, oh, jaji amesimama hapo. Maneno mengi mengi mengi. Viapo hivyo ndiyo mwongozo, ndiyo amini tunayokula kuongoza taifa letu hivyo. Tukijua historia yetu hivi, kama nilivyojaribu kuwaeleza hapa, ushahidi wa tarehe 29 ni kwamba taifa hili limeanza kushindwa. Vijana wetu wamelazimika kwenda mitaani. Tena wamejiunga na vitu, lile jina mnaitwaje wale vijana wanaitwaje? Ndio, niruza vijana wangu hapa. Hivi Magai yuko wapi? Niruza vijana hivi, hii maana yake nini? Tulikuta ni mtu wa zamani waliunda hiyo kitu. Waliniambia nikasema mtafute ni nani hasa aliyounda hiyo maneno hayo mpaka lile jina. Tumempata. Magai nadhani anamfahamu. Nchi imeanza kushindwa. Kwa hiyo leo hali ikoje? Tunao msiba, maneno hayo mnaweza kutumia. Tunakutana hapa kuzungumza hali halisi ya taifa letu. Tumekuwa kuwaje tumefika katika msiba huu? Na msiba kidogo una matatizo. Waliofariki bado kuna ubishi. Kwa hiyo kama taifa
Which can take the 250 kilowatts the loads. This is the lithium battery. The capacity is 500.
kuna majaji wawili pale.
The more you stay home, the less you want to leave. And the more you stay, the heavier everything feels. You think you're resting.
Sasa hivi yamo humu, lakini waliweka humu, yote hayajakubaliwa. Kwa hiyo tuko hivi hivi. Sisi
Welcome to China Tanfeng. Are you a factory owner, a hotel owner, or a farm owner? Are you also looking
sema ni briefing. Mfumo wetu unakulazimisha wewe uishi ndani ya sheria. Hakuna mtu hata mmoja anaruhusiwa kuishi nje ya sheria. Na sheria hizi lazima zitokane kwa sasa na katiba hii. Na miongozo yote mkiweka huko haziruhusiwi kuvunja katiba hii. Sio hii.
Hii haijawa. Ndio mfumo wetu. Kwa hiyo sheria zetu zinaanzia kwenye katiba mama. Sheria mama ni hii. Assessment yetu hapa kwenye taasisi, kwa kale nilikowasomea, ng'ang'anieni misingi. Msingi mmoja ni katiba, msingi mmoja ni sheria, na kwamba wewe na rais na kila mtu tutaishi ndani ya sheria. Taasisi hii tunaujaribu kutafuta ukweli. Tunaona kama taifa limeanza kushindwa kuishi katika mfumo wa sheria. Kwa hiyo kitu kile mnaita rule of law imeanza kutupa shida. Na mkishapata shida katika rule of law, mnakuwa the rule of the jungle. Natoa mfano miwili kwa nia njema tu. Katiba yetu inasema nani ana mamlaka ya kutoa uhai wa mtu? Ni mahakama. Na mahakama kule una procedure. Aliyeruhusu leo mtu anaweza akaingia mwenye basi, Akakukuta, akakuburuza, akakutoa nje, wote mwenye basi tunatazama tu, na ni raia, na sisi tuna wajibu katika katiba hii kulinda katiba yetu. Mwenzetu anaburuzwa mule, wote tumebung'aa tu. Hata tuseme mnampeleka wapi? Anapotea. Mmoja alipotea, lakini ampotea leo, kesho akaonekana ameuawa. Nadhani mnakumbuka, ni mimi peke yangu. Mimi hapa niliyodiriki kusema mambo gani hayo? Mwingine mniambie aliyesema ni nani? Si ninyi ni watu wa media? Ninyi mlisema? Mimi nilisema. Nani anaruhusa hapa ya kwenda kuchukua mtu mwenye basi? Anatuaibisha kabisa kabisa. Anachukua mwenzetu, anakwenda kisha ameua. Alafu kesho yake anakwenda kwenye mazishi kule Tanga, anakwenda anabadilika, anataka kuhubiri Uislamu pale. Walimstahi, ilitakiwa umpige. Unatuletea maiti alafu unakuja kuhubiri dini hapa. Na wako wengi. Mmoja kijana mwenzenu huyu Polepole wanamtafuta. Mnajua aliko? Wewe unajua aliko? Wanasema mimi najua. Nataka kuambia leo sijui. Ndio. Kwa sababu mnaeneza kwenye mitandao. Nataka kuambia Watanzania sijui. Lakini nilisema naye mara mbili hapa. Mara ya kwanza ananieleza shida zake alizopata kule kwenye kazi Malawi, mwisho akahamishwa akaenda huko. Uniache niseme hii. Ni mchango katika mazungumzo haya. Mara ya pili akaja anasema kusiwe na uchaguzi. Mimi nikamwambia kama hakuna uchaguzi hamtakuwa na rais. Kama huna rais nani ataongoza nchi hapa? Si ni vacuum. Kama mchagua leo na uchaguzi ndio rais anapatikana. Kama haupo nani anaongoza nchi yenu? Concepts za no reform no election. Matatizo ya reform na uchaguzi katika vinchi vyetu yapo. Lakini kuzuia uchaguzi ili msipate viongozi is a very serious thing. Then nchi inakuwa ina vacuum. Na sasa hivi ina vacuum kwa sababu kuna ubishi kwamba huyo sio rais, sio nini. Mara ya tatu hatukukubaliana, akaenda. Mara ya tatu akafika huko akaniambia, aliniambia kwenye simu, mzee, kama ile agenda haipo Mimi naona niache kazi. Nikamjibu maneno haya, fata dhamira yako. Nilimwambiaje? Fata dhamira yako. Asiniombe ruhusa kama anataka kuacha kazi, mimi sikumchagua. Fata dhamira yako.
Excel, bueno, sí, el Excel sirve para hacer tablitas, grafiquitos, sumas, cuadros en general, pues.
Por favor, muchachos.
Mwisho nimeona kwenye nyumba yake wanasema damu yake ni hii, lakini sikumuona yeye mwenyewe, sijui alikwenda wapi. Mnajua aliko. Mara ya tatu hatukukubaliana, akaenda. Mara ya tatu akafika huko akaniambia kwenye simu, mzee, kama ile ajenda haipo mimi naona niache kazi. Nikamjibu maneno haya, fata dhamira yako. Nilimwambiaje? Fata dhamira yako. Asiniombe ruhusa kama anataka kuacha kazi, mimi sikumchagua. Fata dhamira yako. Tangu wakati huo nilichomuona ni kwamba yuko kwenye mitandao. Mwisho nimeona kwenye nyumba yake wanasema damu yake ni hii, lakini sikumuona yeye mwenyewe, sijui alikwenda wapi. Mnajua aliko. That is a serious thing. Hatuwezi kuwa na nchi ambayo raia wanapotea. Hii ni briefing yenu, lakini tutazungumza kwenye kakarata. Hii ni briefing. Narudia, hatuwezi kuwa na nchi ambako raia wake wanapotea, wanabururwa, wanapotelea vichakani. That means unaweza ukaburuzwa leo, mkeo, watoto wako. Sasa hivi dini zimegawanyika na kuna rumors wakati mwingine viongozi wetu wanawahonga. Sasa kama dini unahongwa, ni dini hiyo? Ukabila umerudi rudi. Woga. Woga. Media. Mnisamee. Na waelewa. Ukifanya pop, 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 gazeti linafungwa. TV inafunga. Nani alikuwa ananiambia mengi? Joseph, wakati tunaanza mambo ya kabila ya katiba. Unajua tu kwenda pale Warioba akapigwa pigwa pale. Mengi namwambia tuendelee, anasema nini yangu itafungwa. Ninyi siku hizi mna uoga fulani na sitaki kusema sana, mnaujua kwa sababu matokeo yake mnajua. Hayo ndiyo tumeona nani wanaweza wakasimamia zoezi hili ili tutenge mambo mawili. Moja, uko msiba huu, uko msiba ni wetu wote, wala tusinyoshiane vidole, ni wetu wote. Makosa mkiona yako huko mpaka juu na nini, tume ya rais wetu itakapotoa itatu. Mimi naomba tuikubali, watu wanaikataa, lakini ndiye aliyochagua chombo cha kutuletea watu. Yale yatakayokuwemo tunayokubali sawa, yale tuje tukatae yale ambayo tusikatai tume. Tuiunga mkono ituletee habari, na wanatuletea wiki ya mwezi unaokuja. Hilo la kwanza itatuonyesha msiba, ili ile taifa tuweze kuunganika wa Tanzania, na msiba ule ukija tulie pamoja, tulie pamoja, tusipoteze umoja wetu kwa ajili ya ule msiba. Ni ajali hiyo mbaya. Pili, sasa tutazame.
Hi, everyone.